Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti moja kwa moja kutoka makao makuu ya Hatua TV mpaka sehemu yoyote ile ulipo, either kwa simu yako ama kompyuta yako ama television yako ambayo ni smart, unatupata moja kwa moja na tunahakikisha unajuzwa kila habari, matukio na burudani kupitia Hatua TV. Naam, hii ni sehemu yako sahihi na murwa kabisa ya kuhakikisha unafahamishwa matukio yote. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV na ugusa alama ya kengele ili uungane na familia ya Hatua TV kama ambavyo David Mwaktalu, mimi tayari ni familia yako nami ni familia ya Hatua TV. Yawezekana ukawa unajiuliza kwamba inakuwaje huenda Harmonize anaweza kawa ni tajiri mkubwa sana kwa pesa ambazo anazitengeneza kwa kutoza watu kutokana na collaboration. Yawezekana unaweza ukasema Harmonize anatengeneza hela kubwa sana kwa namna ambavyo anashirikishwa na baadhi ya wasanii na nyimbo huwa zinaenda mjini, zinamtengenezea pesa kubwa sana kwa sababu huenda anatoza kiasi kikubwa sana cha fedha. Leo kafunguka ya moyoni na kutuweka wazi kwamba licha ya mafanikio makubwa ambayo amewatengenezea baadhi ya wasanii, licha ya kuwatengenezea nyimbo kali zenye nguvu mtaani, lakini pia licha ya kushirikiana na watu hao kwa kila aina ya hatua za muziki wao, bado yeye anaachwa nyuma, na amesema hakuwahi kulazimisha wala kumtoza fedha mtu awaye yeyote. Sasa maneno matupu siku zote huwa si kitu. Tuende kwa uthibitisho kabisa ambao yeye mwenyewe ameuweka wazi. Leo kupitia Insta story yake amechafukwa kweli leo. Miongoni mwa vitu ambavyo vimechafuka Insta story ya Harmonize ni kuhusiana na namna ambavyo anatarajia kufanya show yake ya tarehe 25. Sasa ameposti ama ameandika ujumbe unasema, sijawahi kufanya wimbo na msanii yeyote wa Tanzania nikamwambia alipe au anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hiti. So usiponunua meza au ticket unaiweka ni kama vile unanidharau hivi. Hatutoongea wallahi billahi. Akaweka alama ya kucheka. Anasema wacha tuone tarehe 25 Disemba katika Harmonize 2022. So hapa kuna watu tofauti tofauti ambao wanakuwa targeted. Kuna mtu kama Marioo, kuna mtu kama Kontawa, kuna mtu kama Tundaman, kuna mtu kama Mwana FA mkongwe huyu, kuna mtu kama Aslay na watu wengine kadha wa kadha, mabantu ambao hao ndio ambao wamemshirikisha Harmonize ndani ya huu mwaka. Lakini hii inakuja kunirudisha nyuma kwenye moja kati ya mahojiano ambao tulifanya na Tundaman. Aliweka wazi kwamba katika nyimbo ambayo walifanya naye na Harmonize ya Mtumbadi, yeye aliamua video yake ikae kwa Harmonize kwa sababu ya ni kama kulipa ile, anasema kulipa fadhila kwa kile ambacho kimefanyika ama kimefanywa na Harmonize, kwa sababu yeye anaamini kwamba Harmonize alijitoa katika kutengeneza audio lakini pia kutengeneza video. Anasema alilipia mwenyewe ile video yote, kila kitu. Hivyo akasema mimi ni kama sehemu ni kama sehemu ya kuonyesha mimi mwenyewe na appreciate kile alichokifanya. Harmonize tarehe 25 Disemba 2022 ndio kitu ambacho kinafuata na ndicho ambacho yeye amekuwa akiki support. Sasa hapa akasema haya Big Bro Mwana FA sio kwa ubaya, ndo la moto moto hiyo siku ananyanyuka kwenye meza yako na tunaua tunarudi, tuambie tu unanunua meza ya shingapi.
Weka bei zake, ameanza kuwataja watu ambao ameamua kuwaita. Akamuita Kontawa, akamwambia naye atanunua meza ya shilingi ngapi hapo, kuna 20,000, kuna 50,000, kuna 100,000, lakini pia kuna milioni 2 watu watano, kuna milioni 10 watu watano. Hizi ni meza hizi, na VVIP ambayo ni ya milioni I mean milioni 5 watu 10, lakini ya milioni 10 alisema tayari zimeshaisha. Akamtaji kaka yake akasema my brother mweupe Aslay Isiaka, let's go. Lakini pia akamuita mtu mwingine akasema stop playing my brothers, Deka is a big song show mnanipa sema show mnapiga nyinyi kila siku, meza nataka Twa Mabantu. Akamtagi pia Mu Mabantu, akawatagi hao watu hapo ambao jamaa wakaja wakamjibu hapa kina Twa akasema big sisi tunanunua mbili za 50 50, 100,000 hiyo. Wakacheka kwa tayari Mabantu wameshamjibu. Tundaman Badman anasema ni ya moto sana, let's go. Lakini pia akaja akamtagi mtu mwingine Baddest 47 akasema Baddest 47 stop this bro. Wakachati hapo akasema hela hela bro, au twende wote umeisahau. Baddest akamjibu akasema moja ya laki, alafu akasema tuheshimiane bro, so akanunua meza moja ya 100,000. Lakini kuna active now, kuna picha hapa ya mwamba mmoja huyu ambaye amemficha yeye kwa namna ni huyu ni Tundaman, akasema big brother Tundaman, akasema akaandika haha milioni 2 shukran sana, how big brothers do. Anasema goma lingine tuna ualini ulisema. Anasema inabidi this time tuue goma moja la feeling, nikirudi tu home na kuja kutoa milioni 2 na kukabidhi mwenyewe. So Tundaman hapa akasema amechati naye, amemwambia atampa milioni 2 kabisa. Akaitagi my team first supporters, what a CEO Kalim Saif amesema tayari yeye milioni 10 table reserved tayari amesha ichukua. Lakini akamtaji Fred Vunja Bei amesema amechukua ya milioni 10 VVIP from Too Much Money President Vunja Bei alishaichukua ile. Lakini pia akamtag Ibra ambaye anasema if you don't buy 5 million table tafuta kwa kwenda bro. Akamtag Ibra, ni kama ishu ya utani hivi. Lakini kuna dada yake ambaye anasema ni Abigail Chams anasema I know how you love the cruiser vibe and leave me alone. Ooh, I need only 10 million for you and your family. Stop playing. Asema na Abigail Chams alimjibu hapa akamwambia I'll probably go to the gym later, I haven't had time all day. So ni hizo ameonyesha namna gani walichati nao. Ameonyesha chats za watu tofauti tofauti. Abigail akamjibu akasema excuse me 5 millions, I am preparing my check of 10 million here. So tayari Abigail Chams na yeye akawa amejibu, akamtag tena Marioo hapa, naye akazungumzia you know how love you bro earlier, akamtagi hapo. Lakini aliita watu wengine Nandy na Billnass akasema acha lizame ilikuwa ni kubwa sana kakumbushia mpaka ngoma za kipindi kilichopita. So hapa napita, hii yote ninayoyasoma yanapatikana katika page ya Harmonize. Akawatag Rockstar Africa my family. Kuna milioni 10 VIP table, thank you for fam. Ina maana hao tayari wameshaichukua. Lakini anasema two more VVIP table added special for boss ladies. Unahisi ni nani na nani watanunua? Subiri uone watoto wa kike wenye pesa mjini. I can't wait to post them. Kumbuka ni milioni 10 meza moja full drinks, alafu akasema na watu 15 ambao watakaa hapo. So ni ladies ambao wanaweza wakajiorganize kwa pamoja na wakatengeneza pesa hiyo. Anasema keeping the good music alive champion. Hii tayari imetoka kwa Billnass ambaye amechat naye. Anasema Bill Nenga family amesema tayari milioni 10, I mean milioni 2, meza ya milioni 2 tayari imeshakuwa reserved kwa ajili ya, anasema I will pay 2 million for 5 people jeshi Nenga family, akaonyesha love kwa namna hiyo. Kuna my mom big boss special love to you, endelea na moyo huo huo, usirudi nyuma, na siku hii nitakuthibitishia kiasi gani nimejipata Thanks for the challenge that made who I am. Anasema 5 million tayari ameshainunua Madam Rita na amemposti hapo. Anasema akamtag Otile Brown, anasema let's go, sijaona anasema booking yako bro, au umeisahau woman. Anasema hit the link bro, get your table and fly here bro. So ameweka posti karibia wasanii kibao ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitoa na wameamua kushiriki pamoja na yeye, huku pia akisisitiza kwamba hajawahi kutoza msanii yeyote yule gharama, na wao wameamua kumjibu kwa vitendo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi naitwa David Mwaktalu. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la David Mwaktalu, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.